Kila wanaposikia nyimbo hii wachezaji wa Yanga wanapata kiwewe. Sababu za kupata kiwewe ni kuwa akaunti zao zimenuna kwa mwezi wa pili sasa. Kila wakiangalia kalenda wanaona Christmas inasogea na mfukoni hawana kitu. Watoto wanataka nguo mpya na wale masela wanataka kwenda kula bata siku ya sikukuu. Kufuatia hali hiyo, wachezaji wa Yanga wameamua kugoma na hawajashiriki mazoezi kwa siku mbili, Jumatatu na Jumanne. Akizungumza nami kwa sharti la kutorekodiwa kwenye kamera, kaimu katibu mkuu wa Yanga Baraka Deusdedit amesema hawajachelewa kuwalipa mshahara, bali mwenyekiti Yusuf Manji amebadilisha mfumo wa malipo. Deusdedit anasema awali mshahara ulikuwa ukilipwa mwisho wa mwezi, wakabadilisha wakawalipa mwanzo wa mwezi, hali iliyoleta sintofahamu kwa wachezaji.
Na wengi wamekuwa wakisema kwamba wachezaji wamegoma, lakini naona taarifa zinazotolewa sio sahihi. Wachezaji hawajagoma, ila tu ni mfumo na mabadiliko ya namna ya utoaji mishahara. Mishahara ya wachezaji ya mwezi wa 11 walikuwa washapata in advance. Mwenyekiti alibadilisha mfumo kidogo, akaa na hapa kila mwanzo wa mwezi na bali sio mwisho wa mwezi. Kwa hiyo kinachofanyika sasa hivi ni kutatua tatizo. Kwa hiyo tunafanya mawasiliano pamoja na wachezaji, tunaeleweshana ili waweze kuendelea na mazoezi. Hatukwepi kwamba hawajafanya mazoezi jana, lakini tunachoweza kusema ni kwamba liko kwenye chini ya uongozi, linafanyiwa kazi na punde wachezaji wataendelea na mazoezi.
Kwa hiyo wa mwezi wa 12 watapokea mwezi wa 12 mwishoni ama mwanzoni?
Sasa hayo kilicholeta hichi chote ni kwa sababu mwezi wa 12 haikuwa kama ilivyokuwa mwezi wa 11, na ndio kilicholeta mchanganyiko. Lakini niwaambie tu wanachama, wapenzi na mashabiki kwamba swala hilo liko kwenye upande wa uongozi na unaahidi kulifanyia kazi na swala zima litakaa sawa tu.
Ahmed Ally, Star TV, Dar es Salaam.